Jambo la pili litakalokusaidia ili uweze kujua wakati kama ni sahihi ni pale utakapokuwa tayari kuanzisha mahusiano na mahusiano hayo yasiwe siri. Yaani utakapokuwa tayari kuanzisha mahusiano na kuyaweka wazi, maanake huo ni wakati sahihi wa kuingia kwenye mahusiano. Achana na zile familia ambazo zimepalanganyika, kila kitu hata kitu kibaya ni sahihi. Kwa hata kijana yuko darasa la 5 akiwa na mtu it is okay. Achana hizo familia na watu wenye mitazamo kama hiyo. If kama wewe ni mtu ambaye umeokoka, nazungumza na watu waliokoka hapa. Amina. Kwa wewe umeokoka, alafu utakapoona kwamba sasa nina amani kwamba naweza nikaingia kwenye mahusiano na nikaweka wazi, mchungaji akajua, wazee wa kanisa wakajua, wazazi wakajua, marafiki wakajua. Utakapoona umefika kwenye hiyo point, maana huo ni wakati wako sahihi. Go on. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama yatakuwa ni yale ambayo unahitaji kuwa nayo, lakini iwe siri yako na mwenzako, hapo maana yake wakati unachochea. Na kila chungu kinachochochewa kinaiva haraka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu utakaloliona, utakaposukumwa na malengo badala ya mihemko. Utakapoingia kwenye mahusiano kwa kusukumwa na malengo yako badala ya kusukumwa na mihemko yako. Kwamba mimi wakati wangu umefika. Yaani kwamba kipindi nilichopanga kuoa kuolewa kimekaribia. Maana unasukumwa na malengo yako. Au ulijiwekea malengo kwamba mpaka nitakapofika level fulani ya elimu. Halo? Kwamba nitakapofika level fulani ya kielimu au nitakapo achieve kitu fulani kwenye maisha yangu, kwenye eneo la kiuchumi, nitakapokuwa nimefanya achievement fulani, nimefikia malengo fulani ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utakapoona unasukumwa na malengo yako uliojiwekea kwamba mimi natamani kuoa au kuolewa nikiwa nimemaliza chuo. Sasa umemaliza. Maana sasa unasukuma na malengo kwenda kuingia kwenye mahusiano. Oh. Labda umejiwekea kwamba mimi nataka angalau niingie kwenye mahusiano, nioe au kuolewa wakati angalau kwenye benki nina milioni 5. Sasa zipo pale. Maana utasukumwa na malengo yako, itakuwa wakati. Maana haujachochea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yatakayokuwa yanaingia hapo katikati, uko form 2 au uko form 3, unashangaa anakuja mtu anasema mimi nataka wewe mchumba wangu. Hivyo ni vitu vitakuwa vinaingia hapa katikati, vinataka vikupoteze hapa katikati, vikuandae kuwa mwasherati na vikondoe kwenye mpango kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa utashangaa umeingia kwenye mahusiano ni kweli, lakini umeyachochea. Zingatia. Zingatia usianzishe mahusiano kwa sababu hizi hapa. Zingatia sana, usiingie kwenye mahusiano kwa sababu hizi hapa. Sababu ya kwanza, usiingie kwenye mahusiano ili usibaki peke yako ndio uko single. Usiingie kwenye mahusiano kwa sababu hiyo. Usiingie kwenye mahusiano tu kwa sababu wewe peke yako tu ndio uko single. Hiyo sababu isikuingize kwenye mahusiano. Oh. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi tu, mimi tu, mimi tu kanisani, mimi tu, mimi tu. Mimi tu darasani, mimi tu, mimi tu. Mimi tu mtaani ndo ni usiingie kwenye mahusiano kwa sababu uko single peke yako. Lakini pia usiingie kwenye mahusiano ili umuwahi mtu asichukuliwe. Yaani so, yule mimi nimpoteze. Mimi sikubali. Usiingie kwenye mahusiano ili ufanye booking. Halo. Usisukumwe na kuweka booking. Kwamba yule mwanaume amekuja kwangu sasa hivi niko kwa mtu, nikimwacha tu nimempoteza. Usiingie kwenye mahusiano. Usiingie kwenye mahusiano ili kuendana na mazingira yako. Hiyo sababu sikusukumu. Sababu ya tatu, usiingie kwenye mahusiano ili kuendana na mazingira, ili kuenda na wakati. Hizo sababu zikufanye uingie kwenye mahusiano. Muda wangu umekwisha, lakini nataka nizungumzie eneo la pili linalozalisha changamoto kwa kifupi sana. Nilikuwa nimepanga mambo matatu, lakini naishia jambo la pili. Jambo la pili au changamoto ya pili, eneo la pili linalozalisha changamoto kwenye mahusiano ya vijana Ni eneo la upendo linazalisha changamoto nyingi sana. Eneo la upendo linazalisha changamoto nyingi sana katika mahusiano ya vijana. Vijana wengi wapo kwenye mahusiano ambayo walianzisha katika kuitikia hisia zao tu za upendo. Hawakuwa na malengo kabisa endelevu, lakini wakajikuta wameingia kwenye mahusiano. Sasa ili kupata ushindi kwenye hili eneo ni lazima ujue upendo ulivyo na unavyofanya kazi. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 15 na 18 hadi wa 18. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 15 hadi mstari wa 18 unasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Watu wengi sana, vijana wengi wanaitikia mihemko, wanaitikia zile hisia za upendo, halafu zinawasukuma kuingia kwenye mahusiano. Sasa kuna namna hisia hizi za upendo zinaweza zikakudanganya ukajikuta umeingia kwenye mahusiano katika kipindi ambacho sio sahihi, lakini mahusiano ambayo hayana maana kwako. Unajua kwani? Kwa sababu kuna wakati unaweza ukashangaa, labda wewe ni binti, unaweza ukashangaa akaja mtu akamwambia nakupenda, nakupenda, na wewe kwa sababu haujui upendo ulivyo ukaitikia, na moja kwa moja safari ikaanza, lakini ikawa ni safari ambayo haitawafikisha kokote kabisa, haitawafikisha kokote. Ni kwa nini? Ni kwa sababu upendo umegawanyika. Hili napenda sana kulifundisha. Upendo umegawanyika, kuna aina nne za upendo. Aina ya kwanza upendo ni upendo unaitwa storge. Haya ni maneno ya Kigiriki. Huu ni upendo wa kwanza. Lakini aina ya pili ni upendo unaitwa eros. Upendo wa tatu ni upendo unaitwa philia au phileo. Alafu upendo wa nne ni upendo unaitwa agape. Sasa katika hizi aina nne za upendo, hizi aina mbili hizi huwa ni zinahusika sana katika kuanzisha mahusiano. Lakini mahusiano yanayoanzishwa kwa msingi wa upendo huu ni mahusiano ambayo hayawezi kwenda mbali. Kwa sababu huu ni upendo wa tamaa. Ni upendo ambao mtu anapenda kitu anachokitamani. Yaani mtu kupenda anasukumwa na tamaa. Unashangaa mtu si kwamba anampenda mtu, lakini amemtamani. Sasa ile tamaa inayoumbika ni upendo pia, lakini ambao msingi wake ni kwa sababu umetamani. You don't love. Upendi ila umetamani. Nataka nikwambie, tunasema kwamba watu wanapenda hela. Hakuna mtu anayependa hela, ila watu wote wanatamani hela. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wengi tuna tamaa ya hela kwa sababu tunajua tukiwa na hela kuna vitu tutavipata. Sasa huu upendo umeua mabinti, umeua ndoto za mabinti wengi sana. Kwa sababu mwanaume ni rahisi sana kumtamani mwanamke. Haleluya. Sasa atakapomtamani ile na ule ni upendo, lakini upendo ambao sio wa dhati. Kwa sababu ukishapata kitu ulichokuwa unakitamani kwa aina hii ya upendo, ule upendo unaishia pale pale, hauendelei tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaweza ukashangaa una kiu ya maji sana, kiu, unatamani maji, unatamani kupata maji, alafu ukikutana maji, hata kama ni maji si safi na salama, ukinywa yale maji, alafu mtu baada ya hapo akaja mtu na maji baridi, maji safi, utashangaa unaangalia tu. Na kwa sababu umeshapata maji, umekunywa, huna shida na maji tena. Wakati ile kabla hujapata ulikuwa unatamani, unatamani, unayapenda. Ila baada ya kunywa, hata akija mazuri, labda Kilimanjaro ya baridi, tena Kilimanjaro yale ya Arusha kabisa, utayangalia hivi.
Ndio upendo. Sasa huu umeua ndoto za vijana wengi sana. Upendo wa philia ndio mzuri sana kwenye kuanzisha mahusiano. Maana huu hapa husukumwi na tamaa. Ila huu upendo ni upendo ambao una mtu unakutana na mwenzako. Yaani kunakuwa kama mawasiliano fulani yanafanyika ndani, alafu wote mnakuwa na amani. Mkianzisha mahusiano kwa staili hii, mnaenda mbali. Yanaenda mbali haya mahusiano. Sasa bahati mbaya vijana wengi sana, na ndio maana tuliona kwenye 60% yanavunjika. Mengi yanaanza kwa upendo huu. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo ambayo vijana lazima tuyajue, ili unapoambiwa na mtu nakupenda, jue unaitikiaje. Sio kila nakupenda unayoambiwa unatakiwa uichukue na kuifanyia kazi positively. Zingine nakupenda sio za kweli, ni za eros, upendo wa tamaa. Halo. Upendo wa stonji huwa wenyewe na wenyewe unaweza kuwa kwenye mahusiano, lakini wenyewe huwa unaingia baada ya kwamba watu wamependana, ndio huu upendo unaanza kufanya kazi. Upendo wa agape unatakiwa uwepo pale, kwa sababu huu ni upendo wa kimungu ambao wenyewe ndio unaotusaidia kuwapenda watu bila sababu yoyote. Maana upendo unatakiwa uwepo pale ili kuwasaidia watu waliopo kwenye mahusiano, mtu asiaone mapungufu ya mwenzake. Na kwa upendo huu ndio Yesu aliwaambia wanafunzi wake, wapendeni adui zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani ambaye anaweza akampenda katika hali ya kawaida akajisikia vizuri sana kumfanyia vizuri adui yake? Mtu ambaye amekuibia milioni 1 katika hali ya kawaida kabisa, kibinadamu ile, achana kile na kimungu, achana ile tunda la Roho liweke pembeni. Liweke pembeni kabisa. Tunda la ile tunda la Roho liweke pembeni. Alafu sasa ukiwa umeliweka pembeni, ukutane na mtu aliyekuibia milioni 1. Anafanya shopping. Utajisikia vizuri, ah wow, ah upo ndugu yangu. Siku nyingi hatujaonana bwana. Hicho kitu hakiwezekani. Kibinadamu utamkunja. Milioni 1 yangu iko wapi? Kibinadamu. Lakini Yesu anaambia wapendeni adui zenu kwa upendo huu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huu upendo unamsaidia mtu asione mapungufu ya mwenzake. Sasa huu upendo ukitumia upendo huu kuanzisha mahusiano, utatengeneza janga. Ukitumia upendo huu. Ila upendo huu unatakiwa uwepo kwamba philia imekusaidia, umemjua mtu sahihi. No. Upendo huu unamsaidia mtu kuingia kwenye mahusiano na mtu sahihi. Kwamba mnapokutana au mtu anapozungumza na wewe kwa habari hiyo, unasikia amani. Kwa una prove kwamba this is right person to me. Hello. Kuna wengine wanataka kumjua mtu sahihi kwa kuangalia ana gari. Ana gari. Anafanya kazi wapi? Ndio ajue mtu sahihi. Unatumia eros, tamaa.